Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hawaoni, jua hiyo ni lishe duni. Yaani ukiona mtu yoyote anayepinga kila kinachofanywa na Dr. Magufuli, jua huyu hakula vizuri katika siku 1000 za kuzaliwa. Matokeo yake ukubwani ndio yanayotupa madhara haya ya kuona watu usiangalie mwili wake ulivyo. Sababu watu wengine wanasema sasa lishe, mbona na mwili mkubwa? Au kasema labda ni wembamba wake. Sema hapana, yani lishe ya siku 1000 ni ya kujenga ubongo na kumfanya mtoto aweze kuwa na reasoning capacity kubwa na utumii gharama kubwa kumwelekeza. Nafikiri hata afisa elimu wetu anaona namna gani ambavyo tunahangaika. Kwa hiyo ni matokeo ya lishe. Kwa hiyo ni muhimu sana hata viongozi wa vyama mhamasishe watoto wapate chakula kizuri ili mpate wanachama wenye afya njema na uwezo mpana wa kufikiri na kuyatafakari mambo. Kwa hiyo jambo la lishe ni muhimu sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais ameshalielekeza, na mwaka jana tulivyoenda sisi Dodoma, kwa kweli Dar es Salaam tulikuwa hatujafanya vizuri, na nijisikia vibaya kwamba mkoa una watu wengi lakini hatujafanya vizuri, na ndio maana nikaja kugundua hata mtandao huu wa kijamii Facebook, Twitter, unakuta watu wanatukana kwenye Instagram, ni matokeo ya lishe duni. Kwa hiyo ni wasihi sana ya kwamba hata unapotukana kwenye mtandao usipate shida, fahamu inawezekana siku 1000 hakula vizuri huyu mtu. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu wa World Bank kushirikiana na wataalamu wetu. Amefanya kazi nzuri. Haikuwa rahisi. Ukimsikiza Eric anakuambia at the beginning kila kitu kilikuwa ni kigumu, alafu kila mmoja alikuwa na lazimisha fulani ndio sababu ya mafuriko. Maana yake ni nini? Kwamba tulikuwa tunasondeshana tu vidole. Ukienda kwa watu wa barabara wananyosha kidole, ukienda kwa watu wa, kwa sababu wa barabara tunasema mbona nyinyi mmewapa nyumba watu viwanja wamejenga hapa. Ukienda kwa wanasema miundombinu iliyojengwa zamani tulikuwa hatuna hii kitu, wameweka hii daraja ndio limekuwa hivi. Kila mmoja alikuwa anatafuta mtu mwingine kumuonyesha sababu, lakini at last baada ya muda mrefu stakeholder wengi tumepata proposal ambayo inakwenda vizuri. Na si matumaini yetu Mungu atatusaidia angalau Msimbazi iwe one of the attracted area ya kuweza si tu kuingiza kipato, hata kwa watu pia kuweza kufurahia mji wao ukiwa umepangika vizuri. Na wale wote ambao wamepata nafasi ya kutembelea kwenye nchi nyingi, ni kwa kweli wenzetu wamepiga hatua. Ameongelea habari ya Marekani hapa. I've been there so many times. Na nimetembelea DC, nimetembelea New York City, nimetembelea Las Vegas, nimetembelea California, nimeenda mpaka kwa Mzee Chenge alikosoma kile chuo kinaitwa Harvard University. Nilikuwa nataka kujifunza pia hizi nchi zikoje. Kwa hiyo unaona, na mwaka jana nimepata fursa ya kutembelea almost karibia 7 country. Nimeona wenzetu walivyopiga hatua. Kwa hiyo tukisema ya kwamba tuna kila sababu ya kubadilisha jiji letu, kwa kweli niombe wananchi tuungane mkono wote. Na namna pekee ya wananchi kutuunga mkono katika kile ambao wamesema meya wetu wa jiji, tabia yetu pia ibadilike, tusiwe sehemu ya kuharibu mazingira. Na nimeziona measurement ambazo Eric amefanya presentation pale, mojawapo pia ilikuwa ni mabadiliko yetu sisi wenyewe, kwamba lazima iwepo awareness, iwepo elimu ya kutosha ili wananchi wajue umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri, na ndio maana nikasema tunaye kaka yetu ambaye ni waziri wa mazingira. Chelewa ufike, hata kama tumechelewa kupata, lakini tumepata sasa, na imani atatuwezesha pia mkoa wetu kuwa kinara, na itakuwa aibu sana Mheshimiwa Zungu kwamba katika mikoa inayoongoza kwa mazingira na usafi itoke mikoani na waziri yuko hapa. Mzee, hata kama ni bao la mkono tufanye tu, lakini haiwezekani tukapitwa kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tutashirikiana, lakini la mwisho kwa upande wangu ni kuwaomba viongozi wenzangu tushikamane. Tushikamane. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana.
Tushikamane na kila mmoja ajitume kufanya kazi yake bila kutumwa na mtu. Hii narudia kulisema kwa sababu ni jambo linalosikitisha ya kwamba mpaka tuulizwe na viongozi wetu wa juu. Na sasa imezuka kasumba ya kwamba mpaka watu wasikie, yani mpaka rais atoe maelekezo ndio watu watakimbizana. Tulikuwa na uandikishaji hapa wa daftari la tume ya uchaguzi. Hata wakuu wangu wa wilaya sijawaona mkihangaika kuhamasisha watu wajiandikishe. Lakini lile la daftari la serikali za mitaa lilipotoka vitisho kwamba asiyefanya tutaona, kila mtu alikuwa yuko mtaani. Tusifanye hivyo kazi. Tusifanye kazi mpaka Rais Magufuli aseme hapana. Tufanye kazi kwa sababu ni wajibu wetu kufanya kazi. Sasa kuna mambo mengine mimi naangalia kidogo yananifedhesha. Sema hivi kweli mlitaka mpaka rais atoe maelekezo? Unamkuta mpaka mkuu wa idara kuna jambo limesemwa liko kwenye idara yake hafanyi. Nini? Kwa sababu hajaitwa yeye eti personally kupewa maelekezo. Sasa mimi sijaelekezwa. Na siku hizi watu wana tabia kuangalia hivi nani kaelekeza. Wakiona fulani anasema hii ninaweza, anyway, ngoja tuone. Sio jambo jema. Sio jambo jema hata kidogo. Tukifanya kazi kama teamwork tuna uwezo mkubwa sana wa kuleta mabadiliko makubwa sana katika mkoa wetu na Watanzania wakanufaika zaidi. Lakini tukisubiri ya kwamba hili yameelekezwa fulani. Sasa kwa mfano mimi katika position yangu, rais hawezi kukupigia simu wewe akakuelekeza bila kuniambia mimi. Na mimi siwezi kuwa kila mkutano nikija hapa sema nimeelekezwa na mheshimiwa rais mfanye hivi, utakuwa ni utoto, sitoshi. Kwa sababu anatoa maelekezo, makamu wa rais anatoa maelekezo, waziri mkuu anatoa maelekezo. Sasa yakija kwangu mimi kazi yangu jamani tufanyeni. Sasa wengine mpaka ili wafanye mpaka waambie unajua ni maelekezo kutoka juu. Natamani huu mkoa usiwe wa tabia ya maelekezo kutoka juu. Uwe ni tabia yetu ya kufanya kazi bila kushurutishwa. Tunalipwa mshahara, tumeteuliwa kwa kazi hizo, wengine we are professional katika that area. Naomba kila mmoja atimize majukumu yake, tuhakikisha kwamba tunakwenda kwa nguvu ya pamoja. Sasa hivi tuko tunamalizia bajeti hii, mwezi wa 7 tutaingia kwenye bajeti mpya. Tupambane basi yale yaliyosalia kwenye kipindi hiki, kila mmoja, wakurugenzi wakuu wenu wa idara, kila mmoja akimbizane kwenye idara yake kuhakikisha kwamba jambo lililopangwa kufanya linafanyika, na anapokwama aombe msaada, ili tukienda kufunga mwaka 2019-20 katika mfumo wa kibajeti tufunge na mafanikio yaliyokamilika. Itakuwa jambo la fedhea sana hata kwenye uchaguzi huu. Mheshimiwa Rais anapita mahala, anafika, anasimama, anaulizwa, mzee uliahidi 1 2 3 haikufanyika. Alafu mnauliza jamani, si niliwaelekeza? Ndio. Hivi ilikuwaje? Mnaanza kusema ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Hapana, la hasha. Hebu tuendeni kama timu moja, tuhakikishe tunashikamana ili tuweze kutimiza ndoto ya wananchi na ndoto ya yule aliyetupa majukumu. Na kwenye idara zetu TANESCO, changamoto za umeme zilizopo mshirikiane na mamlaka husika. Najua mna mifumo yenu ya kimkoa, lakini fahamu ya kwamba wote mkiwa kwenye wilaya mko chini ya mkuu wa wilaya. Msitumie mifumo ile ya kwamba mimi naripoti kwa fulani. Wakati mwingine nenda pesa kata score, mwambie mkuu wa wilaya, samani, kwenye wilaya yako tuna mradi huu na huu na huu, tuna changamoto hii na hii na hii, lakini tunaendelea vizuri. Basi ya mambo mengine hata ya ukwamaji wa miradi yetu ya barabara inatokana na nyinyi mnalalamikiwa. Hasa mnakuwa familia moja ya kutafuta solution ili wananchi wapate barabara. Kuna sehemu zingine wamestaki hawapati barabara kwa sababu nyinyi mmeandikiana barua, huyu kaandika barua, huyu kaandika barua, huyu kaandika barua, huyu kaandika barua. Alafu kama vile hamuonani, lakini mko ndani ya wilaya moja, ndani ya mkoa mmoja. Niwaombe sana mlizingatie hilo, tufanye kazi kwa familia moja. Mkisikia kuna mradi wa barabara, watafuteni watu wa barabara. Pangeni mikakati ya kukwamuana wote kwa pamoja. Although tunajua kuna sheria, lakini mna nafasi pia ya kushauri namna bora ya kufanya, hatimaye tuweze kuwa na mafanikio makubwa. Watu wa maji hivyo hivyo, msiache kwenda kwa wakuu wa wilaya. Bottom line, teamwork. Lazima kila mmoja ajione ni familia moja. Tuache ile tabia ya kwamba mimi naripoti kwa fulani, mimi naripoti kwa fulani. Tukibadilika, tukasaidiana, tukawezeshana, mambo yatakwenda. TANROADS hao wanatupa update kila mara mbona. TANROADS iko chini ya Wizara ya Ujenzi, lakini walioko mkoani kila kunapokucha wana mradi huu, wana hiki, wana hiki, wamekwama mahala bana, tumekwama, tunaomba mkuu wa mkoa aingilie hapa, lasi ingilia, na tunakwenda vizuri. Tungetamani sasa iwe kwenye sekta zingine zote, Zifanye hivyo ili tuweze kufanikiwa na kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Mwisho niwatakie kila la heri wabunge wangu. Ninaamini uchaguzi huu utakuwa ni wa manufaa makubwa. Nendeni bungeni mkiwa kifua mbele. Ilani imetekelezwa tena kwa kiwango kikubwa, na wale ambao wanataka kuunga mkono kwa hapa Dar es Salaam, kwa maoni yangu nahisi kama muda umeisha. Kwa hapa Dar es Salaam, kwa maoni yangu nahisi kama muda umekwisha. Najua sasa hivi kuna baadhi ya watu mtawaona wanapita huko kufanya ziara, wale ambao hamjawahi kuona kabisa, lakini mtawaona wanaanza kujitokeza. Wapokeeni, washangilieni, lakini siri iko moyoni ya kwamba Oktoba nini cha kufanya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwa taifa lote. Lakini kwa ndugu zangu wale wenye umea, tunawatakia kila la heri. Nyie mchakato wenu ni mgumu kidogo, naanza kuchaguliwa diwani alafu nakuja kuchaguliwa tena na chama chako kugombea kuwa meya. Yaani nyinyi mnachaguliwa mara mbili. Kwa hiyo nyinyi tunaombea kila la heri Kumbilamoto na ndugu yangu hapa Kigamboni. Na sio dhambi na nyinyi mamea mkiamua kujaribu nafasi za ubunge. Beni au ndugu yangu hapo Jacobo, sio dhambi. Sio dhambi kwa sababu mimi hapa na majimbo kama Kibamba iko wazi pale, Ubungo pako wazi, Kawe pako wazi. Yaani majimbo hapa kama matatu hivi nafikiri. Matatu. Kuna majimbo yako wazi kidogo. Kwa hiyo hayo mastahiki mamea mnaruhusiwa. Hata wewe Jacobo unaruhusiwa kugombea. Lakini nyinyi inabidi mkubaliane na nani pale na kubenea nani atapeperusha bendera ya chama. Najua sasa hivi mnatwangana twangana, ila twanganeni kwa upendo. Mkiwa na umoja na nini, na natamani sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.